Anakuja kupanua mdomo kubwa hapa yenye inanuka akisema ati Ruto two term. Kwa mlango ya mama yako. Kwa mlango ya mama yako. Mtu mwenye anapanua mdomo akisema two term, hajui, hasomeshi. Huyu mtu alipi rent, analipiwa ni caretaker, amepewa nyumba ya bure. Huyu mtu hana bibi, anachukua anakula ya 50 huko kwa wanawake wenye wanajiuza. Huyu mtu hana chochote, hata nyumbani alifukuzwa, hana faida hata kwa wazazi wake. Ndio mtu anaongelea mambo ya two term hapa. Hatutakubali mambo ya upuzi hii Kenya. Saa hizi tukiangalia Kenya imesambaratika kila pahali. Na ni Mbavu Destroyer amestroy. Anaitwa huyu anaitwa nani? Majembe anakuja. Majembe anakuja. Majembe atakulima one touch. One touch. Vile one touch wewe Mbavu Destroyer. Utapewa ngumi ya makangari, utashindwa mahali pa kuenda. Na Majembe ni Sifuna. Team Sifuna, ninawaomba mkuwe na ujasiri, msijaribu kutishiwa maisha na hii mambavu hii. Isijaribu kuwatishia maisha. Isijaribu kuwatishia maisha. Kuweni gangari na mtuambie tufuate wapi. Tuko nyuma yenu na tutafuata. Na kuomba hivi Majembe, lima huyu mtu. Limeni destroyer. Si mnaona amebaki na masikio? Limeni destroyer Majembe. Shikaneni, limeni huyu mtu. Tunakwambia hivi Sifuna, wewe ni kijana, wewe ni ndume. Ulikuwa unaongea hata Raila akiwa mzima, na Raila alikuwa na kusupport 100%. Wachana na wapumbavu wenye wameamua kutuuza na wafanyi kazi. Wote wameegemea kwa nyuma ya Ruto hivi, wameegemea kwa nyuma ya Ruto. Hata mwanamke akiwa kwa kitanda anafanyanga kazi kwa hiyo kitanda. Nyinyi wale wabunge, nyinyi watu wote wenye mna support Ruto mkisema Ruto two term, Ruto two term, nyinyi Wajaluo washenzi. Ni nini mnafanyia watu? Ukiangalia kama governor wa Migori County. Governor wa Migori daraja ilianguka wakati wa mvua. Mpaka saa hizi Burukenga amekaa anakula tu pesa ya wananchi, pesa ya wananchi, anaitwa Chila yako. Goons, gaidi mkubwa. Hawa ndio watu wameshikana na mbavu. Wameshikana na Ruto hivi. Lakini hakuna maendeleo wanafanya. Watu wa Migori wanalia. Naye sikizeni niwaambie, timu Linda Tumbo ikiongozwa na huyu mzee ati sijui youth leader 2027, nakwambia party ya ODM haiendi kukuwa na viongozi. Juu wale watu ambao mnaenda kuinua mkono ni magaidi kama nyinyi. Na sisi wapiga kura tunasema hivi ni one term. Advice kwa Mr. Gachagua, endelea kutoboa siri. Nilisema toboa mpaka siku yenye itafika mwisho. Wewe sema kila kitu. Ukweli wako ndio ilifanya ulifukuzwa State House. Ukweli wako. Na ningekuomba hivi, hii party yako hii ya DCP, Kalonzo Musyoka, party yako ya Wiper, wacheni hizi party zitembee Nyanza. Hizi party wacheni zitembee Nyanza. Kuna wale watu wanahitaji hizi party huko. Wamechoka na hii shit ODM. ODM yenye imebeba wajinga. ODM yenye imebeba watu wenye ni kukula tu, kukula tu. Kukula watu handouts. DCP, Kalonzo Musyoka, munisikize na waomba. Tembezeni party zenu kila pembe ya Kenya, aswa Nyanza. Sisi wananchi tumechoka na hizi ujinga za UDA na ujinga ya ODM. Nikimalizia, namalizia hivi. Madam Wavinya Ndeti, wacha kuzunguka mambo ya Kioko. Wacha kuzunguka. Huyu ni kijana mdogo, ameng'ang'ana. Hata kama kampuni ni ya dada yake, kabla mpatie huyu kijana tenda, mulidhibitisha mkaona hii kampuni iko halali. Mbona saa hizi goons wako wanafinya kijana wenyewe, hata saa hii hatujui kama anazalisha. Saa hizi hatujui hata Kioko anasimamisha ama asimamishi. Kwa sababu yako Wavinya Ndeti. Wewe ni mtu umezaa, uko na watoto. Unataka kuharibia kijana wenyewe mdogo maisha yake kwa nini? Madam Wavinya Ndeti, how selfish are you? Which kind of woman are you? You woman, Madam Wavinya Ndeti. Ni ghulia eh. Wewe ni kibeti, kibeti, wewe kibeti unakaa aje? Mbona unatesa huyu kijana? Mbona huyu kijana mdogo unamtesa, Madam Wavinya Ndeti? Hizi pesa ambazo unakula za county government za Machakos, Unafanyia nini? Unafanyia nini pesa za Machakos County, Madam Wavinya Ndeti? Tuambie unafanyia nini? Ama hizi pesa ndio zenye umepanga kufanyia campaign 2027? Naye wacha nikuambie hivi, Madam Wavinya Ndeti, 2027 haukuli ng'o. Kivila cha ugavana hauoni ng'o, hauoni. Hiyo kiti imeenda. Kiti ya Machakos County imeenda na Honorable Patrick Makau. Naye naambia Kalonzo hivi, Kalonzo, nisikize. Hii kilio nimeituma kwa watu wa ODM na naituma pia kwa watu wa Machakos County, watu wa Ukambani. Hii ujinga yenye mmekuwa mkitufanyia ati mtu kama simami na party ya Wiper eneo ya Ukambani haezi pata kiti. Mtu kama asimami na ODM haezi pata kiti. Wacheni niwaambie watu wenye wako na party hii Kenya. 2027 hatutachagua hizo mapati zenu. Aidha mtoke nje kwa ground, msikize wananchi wanataka nani. Kama mwananchi anataka mtu fulani, patieni huyo mtu ticket. Msijaribu kupatia mtu ticket kwa sababu ya upendeleo zenu, kwa sababu ya tumbo zenu, kwa sababu ya benefit zenu. Ni wakati sisi wananchi tumechanuka. Kama sisi watu wa Machakos County tunataka Honorable Patrick Makau Kingola for governor 2027. Na usipopatia Patrick Makau ticket ya Wiper, akiangai na kwambia ile party yenye Makau atakuja nayo ndio tutamweka nayo kwa hiyo kiti asubuhi na mapema. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Tunataka utendakazi bora, si bora utendakazi. Asante sana.
Hey, boss.
Mwenyewe. Kuna vitu zinaendelea hii Kenya za upuzi sana na tutakubali. Baba Raila Amolo Odinga akikufa aliwacha chama chake cha ODM. Na kuna zone ambayo inaitwa ni zone ya ODM. Iko na kwa bunge hizi matakataka zote. Saa hizi sasa kuna huyu jamaa anaitwa Mbavu Destroyer, Mr. William Ruto. Ameamua, anasema anataka kudestroy Mbavu, ametaka kudestroy Kingpin ODM, zile zone za ODM yote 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 yote.
Mbavu destroy.
Alafu kuna wale wajinga akina Gladys Wanga, mjinga mwingine Oburu anatoka mate kwa mdomo, mjinga mwingine Junet. Hizi vinyangarika vya Linda Tumbo vimekaa hapo, zinaona vile Mbavu Destroyer ina destroy ODM na wamenyamaza. Wanaongelelea power. Nataka kuwauliza kitu moja hivi. Nyinyi watu wenye Linda Tumbo, saa zile UDA wataweka wabunge wao huko kwa stronghold ya Raila Amolo Odinga, wachukue ma MPs, magavana, ma hizi vitu zote, nyinyi mtakuwa na nini? Mtakuwa na nini? Kwa sababu saa hizi ground ni mbaya sana. Saa hizi nisiwadanganye, ground inasema hivi, hakuna kuinua mtu mkono. Hakuna kuinua mtu mkono ati huyu tosha.
Exactly.
Saa hizi wananchi wamesema watapiga kura kulingana na utendakazi wa watu ya mtu. Hatutachagua party. Hatuendi kuchagua party. Lakini hata kama hatuendi kuchagua party kama ODM, hatutaki kuchagua UDA. Lakini nyinyi watu walinda tumbo, mbona mnatuforce tuende tuchague UDA? Mbona? Kwa sababu wale watu ambao mmetuinulia mkono ni rubbish, takataka, wajinga, watu hawafanyi kazi. Hatutakubali. Mumeruhusu Mbavu Destroyer ana destroy kila kitu. Huyu mtu amedestroy elimu, afya hakuna, pesa zinapotea left, right and center. Alienda akaambia pale nani atumie akili, anaitwa nani? Mbadi Wandao, pia Wandayi atumie akili, pesa imeenda. Wakenya mnatumia wapi kuona hizi vitu?